Ya Kalima, ya Kalima.
Igbo. Obìnrin.
Ah, Sheuledi huyo.
Obìnrin.
Ringo.
Salamu alaykum bwana.
Alaikum salam.
Naam, naam.
Naam. Naona umekaa hivi umepoza sana.
Ah, ndugu yangu bwana, binadamu mnajisahau sana. Wewe Uledi, si unajua kabisa kama huu mwezi mtukufu, na mwezi kama huu mtukufu mja yoyote anatakiwa amtafakari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa sijui? Sasa unaniuliza ndugu yangu, alafu unatembea na chakula kama hivi.
Mimi na shida kidogo na vidonda vya tumbo. Sasa kufunga siwezi.
God have mercy upon us.
Unajua kukaa na njaa ni kipaji.
Aha, sawa bwana. Basi nenda kale kule shehe wangu wewe bwana. Maana sio vizuri, wanasema mtu anapofunga alafu unamtamanisha chakula, unaweza ukajikuta unamuingiza mwenzako kwenye dhambi bwana.
Sawa.
Now they never leave you. They have left you behind.
Binadamu bwana, rafiki yangu bwana, huyu mwezi kama huu mtukufu kweli, mtu ana familia yake anakaa anakula, baada wewe utafakari ajabu kabisa.
Ayé mi tèmi.
Yaani mtu amwogopi Allah kweli, mtu ana familia yake eh? Eh? Yaani unakuwa unakula mwezi huu wote mtukufu kweli jamani. Da. Yaani dunia hii tunapita kwa kweli yani. Da. Mimi mwezi huu kweli mwezi mtukufu, kila mmoja anatafakari kwa yale aliyoyafanya mabaya yake. Wewe mtu unakula kweli, muogope hata Allah Subhanahu. Ah.
Ringo.
Na
Samani, napigiwa simu hapa.
Naomba unaangalizie. Ah, sawa. Yaani mtu eti kafunga, alafu ananiambia eti mimi nimwangalizie chakula eti. Mimi nimefunga kweli alafu unaniambia mimi nikuangalizie chakula.
I want problems always.
Sasa kibao rafiki yangu nachelewesha mambo rafiki yangu vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Maliza simu yangu ile nafanyaje?
Hai, ule mpango wetu sio?
Ya.
Hapo simzuka?
Afu unanikia mwanangu, sio utafanya kitu gani? Poa mwanangu, fresh.
Ah, acha mambo yako bana. Mwezi mtukufu.
Poa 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 noma.
Asikajua. Rafiki yangu. Mbona mna chips tena hapa?
No. Ah, unauliza chips eh?
Wewe si umefunga mwezi Ramadhani?
Naam, yani kiukweli Sheikh Uledi baada kuniambia nikuangalizie chipsi zako na mie nikaangalia kweli kwa kumwogopa Allah, ila sasa akaja kunguru. Unajua kunguru wamelaaniwa, na mie nimefunga. Kwa hiyo wakati anakula kunguru nilimuona, lakini sasa kumfukuza na mimi nimefunga, nikaona atanitengulia funga yangu.
Ah, chips.
Ah, Mungu huyu.
Kama katoka wapi kwenye mazoezi? Unafanya nini sasa?
Wewe Isa, mimi nacheza hizi sasa hivi. Hu, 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 ha. Wacha watu waingie tu ovyo ovyo. Mimi sikwambii. Muda sinao mimi. Nikitoka hapo narudi zangu VETA jioni. Kutoka hapo naingia zangu ufundi VETA. Kwa hiyo yaani sasa hivi hii nina muda. Nina muda asubuhi mazoezini, nina muda wa kwenda VETA ufundi. Kwa hiyo muda ninao.
Wewe na wasomi mpo sawa.
Mimi nawapenda sasa hivi wasomi, nawakubali kwa sababu wamenikubali.
Na wewe umekwenda VETA.
Sasa hivi wasomi nakukubalini sana. Sigombani na nyinyi tena, nakukubalini sana. Tayari maelekezo, mifumo mnaifuata. Sasa angalia mguu na lapa. Angalia kipande hichi afu angalia. Unaweza ukasema mti umeungua moto. Angalia mguu au sogelea na kipande hichi zumu. Unaweza ukasema mti umeungua moto.
Ana adabu.
Yaani ninavyoongea unajua kama siara, kumbe kweli.
Na madongo ya huyu sie peke yake, hadi nyie matajiri wengine. Hela zenu zina kazi kubwa sana, zina mambo mengi. Yaani labda inang'aa, yuko vizuri, lakini njoo mpaka kipande hichi. Naweza kusema mpaka hapo kuna mguu Mungu wa moto au kaeka mti. Kumbe mguu wake. Mungu akupi vyote lilahi rasuli. Kwa sababu kuna wengine wanataka kupata kama wewe. Sasa huyu anataka zote riziki awe nazo yeye. Cheki magari yamekaa kifahari. Bado mtu anaamka saa 12 anaitafuta tena 1000. Mwingine saizi kapumzika mwezi wa Ramadhani kalala. Saizi anaangalia muda wa swala. Tangu saa 12 yuko chini ya mti. Simu zake zote za lawama. Bwana bado jeki hujanipa, bado tairi. Yaani tangu asubuhi anapewa lawama. Jeki tairi hatoi. Yaani akishauza magari sio hivyo vitu anavisahau Japani, sio Dubai. Maisha haya. Msipende kukimbilia majina kuitwa matajiri, muache hayo majina. Huu jina lishamzidi nguvu sasa hivi. Check, jina linamuelemea na tajiri. Usifanye mchezo mtu kuitwa tajiri wewe.
Haya.
Basi akiwa kwake Tegeta analinga huyu. Utamuona yuko uani kashajiposti karudi nyumbani. Kumbe mjenzi. Unaekaeka za dunia wewe. Huyu kama wasanii wa jua kali muongo sana. Wasanii wa jua kali waongo sana ndo kama huyu. Muongo sana. Muongo sana Isa. Acha kufeki maisha. Kuwa lili life. Saizi angalia anavyosikiza kasida. Alhamdulillah. Feki maisha life. Matuta matuta. Sema mwanangu sana. Mwanangu, nitafanyeje sasa ndo nampokea tena namvumilia. Nitafanyeje?
Sasa walibakisha wapi?
Yaani mwanangu sana namvumilia nitafanyeje? Yaani sina jinsi. Njoo Mkwarula unasemaje? Huyu msafisha mifereji hajamlipa tangu mwaka jana. Njoo Mkwarula njoo. Njoo tajiri akupe hela. Unamuona huyu? Huyu msafisha mifereji yake hapa hajamlipa tangu mwaka jana. Mkwarula waambie wananchi kule wanakuangalia. Mzee, waangalie wananchi kule wanakuangalia. Unamdai sabe gani?
Sio
Usiogope, sema mbebe gani watu wakusaidie mtandaoni. Huyu msafisha mifereji ana wiki mbili akija hapa anamkwepa. Leo si umenyata vipi hajakuona umemkuta hapa.
Haya mbambamba tajiri yangu.
Oya, anamkwepa hata msafisha mifereji. Leo si msafisha mifereji ajificha kwenye nyuma ya gari. Katoka kusali tu kukutana naye. Maisha chubuli chubuli haya.
Halo.